Hivi hapo panafika mpaka hapa.
Mm.
Hapo panafika mpaka hapa. Sasa twende kidogo hivi tuone.
Mm.
Nilikuwa nawapa hawa angalizo wasiingie huku. Ukidumbukiza huku ambako sasa kumeanza kukauka, unaweza kuona sehemu kama ni ngumu, lakini ukiingiza mguu hapo ukajikuta umezama.
Mm.
Ni tope zito.
Mm.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusiende sana huku, pengine panazama, tafadhali.
Mm.
Tusiende sana sana, tutapita upande huo.
Tunaona. Mm.
Kwa hiyo mama, hapa damage iliyopita ni kubwa sana, na miili
Mm.
Simame hapo.
mingi iliyookotwa mjini kule ilitoka kwenye barabara hii.
Yeah. Kwenda na maji.
Miili nyingi ambayo tumeokota mjini ilitoka kwenye upande huu, ndio iliyoburutwa mpaka kule mjini chini tukaiokotea kule.
Mm. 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 Poleni sana.
Na mama naye pia kwake pamepata damage kipande kiasi cha nyumba kwa upande wa huku, ambao kwa sababu naye pia yupo kando kando ya palipokuwa sasa asili ya mto, pameingia mti, pamevunja kipande cha ukuta nyumba.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini nyumba zingine huku ndio zimetoka kabisa, hazipo.
Mm.
Karibu Mheshimiwa Rais, tuangalie tena kidogo huku mbele.
Mm.
Naam.
Kisha tu tunarudi kwa sababu hapa mtu anaweza kuona.
Hapa hapa Okay. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo sasa huku kazi ambazo zinaendelea Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unaona kule kuna vijana wa jeshi JW.
Mm.
Wao wako huku sasa tangu ile siku ya tukio.
Mm.
Wako huku wanaendelea kufanya kazi ya kusafisha pamoja na kujaribu kutoa mamiti mazito.
Kusafisha.
Wananchi wanatusaidia, kuna maeneo wanasema hapa tunahisi kama pana mtu, tukimpa taarifa nani, Mheshimiwa Jenista anaelekeza timu ije huku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo timu inakuja, wanaanza kufanya hatua za awali.
Mm.
Wakishajiridhisha hapa pana mtu, ukaguzi mkubwa unakuja wanafanya, tunatoa mwili tunapeleka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio kazi inayofanywa na vijana wako huku pia, mbali ya kazi wanaofanya, lakini tangu paanze kukauka pia kunahitajika ulinzi.
Mm.
Kwa hiyo wanasaidia pia na ulinzi, baadhi ya nyumba wanaendelea kusafisha nyumba zao, na zile ambazo zimekatika nusu wanaendelea kuzirejeshea.
Ili watu wasiingie. Mm. Mm.
Basi na sisi tunapita huko zaidi ya mara mbili mara tatu kwa siku. Nafikiri jana tulikuja huko nafikiri karibu mara tatu, na mheshimiwa anasema twende tukaangalie saizi pakoje, saizi pakoje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka eneo lote ile ambalo limepata maafa.
Mm.
Kwa hiyo hii ni sehemu moja.
Mm.
Tuliona tukupitishe kwa sehemu hii uone utakapopita kwingine huko pia kote kuko kama hivi, lakini utakuona kwa juu.
Mm.
Ila ni eneo kubwa sana ambalo limepata athari. Sijui kama kuna kitu nimeacha Mheshimiwa Waziri.
Hapana, Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri, na labda ninachoweza kuongeza, tunashukuru sana vikosi vyetu vya ulinzi na usalama.
Mm. Mm.
Kuna maeneo yalikuwa tata kweli kweli. Kwa mfano hapa unapoona kama wana misumeno na nini, kazi iliyokuwa inafanyika pia wakati mwingine miti iliyosafirishwa ni mikubwa, lakini ile miti ilikuwa imekaa juu ya miili ya watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kukata na nini na vikosi vyetu. Kwa mfano pale tulitoa maiti mbili kwenye eneo hilo.
Mm.
Kwa hiyo kama hivyo wanavyosema, wananchi wakisema wanahisi hapa tunaweza, wanatuambia na hapa kulikuwa na nyumba kwa mfano.
Mm.